Vyote vilivyoletwa na dawa zilizoletwa, mtu akiiba na shuka naye jumla jumla. Yaani maeneo mimi nasema ALIKIBA alileta hapa dawa kiasi gani? Tunachukua hesabu, tuhesabu hapa, sukuma ndani dawa hizi, dokta wagawia wagonjwa, peleka katika zahanati zetu na vitu vingine. Mwisho nisimame hapa kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anayofanya katika taifa hili na hususan katika mkoa wetu wa Tabora. Mpaka sasa hivi katika ujenzi tumepokea bilioni 8.8. Tunamsaluti rais wetu, tunamwambia Dr. John Pombe Magufuli asonge mbele. Sisi wananchi wa Tabora tuko nyuma yake, asiwe na wasiwasi. Tutaendelea kumtia moyo rais wetu na kumuunga mkono katika jitihada zake za kuwasaidia watu maskini. ALIKIBA, umekuja hapa ALIKIBA, umekuja kutusaidia jambo hili, kuunga mkono jitihada za rais wetu. Anafanya mambo makubwa hapa. Sisi standard gauge itakuja hapa. Ukienda Katavi tuko, ukienda Kigoma tuko, ukienda Shinyanga tuko, ukirudi hapa ukienda Singida tupo. Hapa ni Toronto baba, hapa ndio mwenyewe ni Great Britain. Hapa Stiegler's Gorge inakuja hapa. Hapa yanakuja maji kutoka ziwa Victoria yanateremka hapa. Yanaletwa hapa, tunapata bilioni 605 zimeletwa hapa. Sisi tunamwambia rais wetu kupitia, na angalia, mtaona barabara hapa zina mchirizi na vitu vingine vya hali ya juu. Mtaona miti, taa za barabara na vitu vingine. Tunapambana kidogo na nyumba hizi zilizoko hapa ambazo umeziona za ajabu. Zimezuiwa kwa mchi namna hii. Ile huwa tunaizuia zuia kidogo iwepo ili kuona origin yetu. Lakini kidogo kidogo tunaanza kuziphase out hizo nyumba. Ukitaka nenda Malabi utaona vitu vikubwa. Ukitaka nenda hapa Malolo nenda utaona vitu vikubwa. Yaani unaiona Tabora inaondoka kabisa katika maisha ajabu. Dada, wewe ni mtoto wa nyumbani, umesema unatoka hapa. Watu wote walioko katika diaspora tunaomba warudi nyumbani hapa Tabora, waje walete mawazo hapa, waje wakaendeleze mkoa wetu wa Tabora, waje hapa wakajenge nyumba nzuri hapa. Siku hizi sisi tumeachana na mambo ya kuabudu kobe. Sisi hapa tunakaa tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Sisi hapa hatuwezi kumwangalia mbuzi hapa. Tunaondokana na mambo ya ushirika. Sisi hapa mtakuja tutakuta tunakula chakula kizuri, tunavaa vizuri, tunaishi nyumba nzuri, ili kama ni kulogo tulogo wote basi. Iwe ni goma tu. Haya mawazo haya ajabu ajabu haya lazima tuachane nayo. Mambo ya kukaa hapo unafikiria bundi, bundi ni nani bundi? Kobe. Unakaa. Haya mawazo ndio yameturudisha nyuma hapa, lakini leo unavyowaona watu hapa wako vizuri. Sema tuko vizuri. Sema tuko vizuri. Na ALIKIBA uko vizuri. Pigeni makofi msanii wetu. Sasa bwana, maneno yanatosha, sisi tunataka turukeruke kidogo hapa. Yaani hii, ngoja niwaambie, unajua kwa nini wasanii huwa hawafanyi sana? So, anajua kuna tukio lingine litakuja kule mbele. Kwa hiyo wanafanya kitu kinaitwa hasti hasti. Hebu sema hasti hasti. Hebu sema hasti hasti. Kwa hiyo hata pitiliza sana ile ya kuweka katika mshawasha ili ubrake kwenda kule katika ile siku ile ya night pale tutakapokuwa wote. Lakini tusitoke hivi hivi jamani. Eti tuweke vitu Oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Haya sasa tuweke vitu. Baraka. Uko wapi doctor? Haya watoto simama wote.